Mbalimbali ambayo inapita katika Ziwa Victoria. Hadi sasa mradi umefikia asilimia 40 ya ujenzi na inatarajiwa kushushwa katika maji ili kuanza kuelea mapema kati ya mwezi wa 8 hadi wa 9 au wa 10 ili kukamilisha shughuli za umalizaji wake, ikiwa ndani ya matarajio ya kukabidhiwa meli hiyo na mapema mwanzoni mwa mwaka hiyo 2020 ilifanyika. Na mtazamaji, mradi wa Chelezo pia ulikuwa unafanyika, pia ulikuwa unaelekea, lakini sasa tukiachana na hilo Reginald Ndesika, sasa tuangalie kitu kingine pia ambacho tunaweza tukawajuza watazamaji ili basi waweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea. MV Misungwi pia imebeba baadhi ya waombolezaji ambao tutawaonyesha baadaye. Najaribu hapa kuwasiliana na mpiga picha wangu Mbaga anakiwa anaonyesha, lakini pia kuna watu wengine ambao wameamua kabisa kusafiri kwa kutumia mitumbwi. Unaweza ukakumbuka mwanzoni kabisa wakati Dr. John Pombe Magufuli, Reginald Ndesika, alikuwa anakuja kwa ajili ya kampeni, kuna baadhi ya watu waliojitokeza kumsindikiza kama ambavyo sasa hivi tunaweza tukaona. Unaona watu wanaendesha mitumbwi, boti zinaendeshwa pale, lakini kuhakikisha kwamba nao wanasindikiza msiba huu wa Dr. John Pombe Magufuli kuelekea kule Chato katika mkoa wa Geita. Mtazamaji, sisi tulikujuza tangu awali kwamba chochote kinachotokea tunakujulisha sisi, ili basi usiweze kutazama chombo kingine, tazama tu ZBC, TBC1, lakini pia TBC online ambao tuko mubashara kabisa. Na kama unatutazama ukiwa nje ya nchi ya Tanzania, tunakujuza kwamba hawa nao wamejitokeza. Unaweza ukaona kabisa hapa boti zilikuwa zimebeba watu, na hapa kuhakikisha kwamba tunaelekea kwenda kumzika mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwako Reginald Ndesika.
Naam, Samahela, hii inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo walimpenda jemedari wao ambaye sasa anaelekea katika kupumzika katika nyumba yake ya milele. Rais Dr. John Magufuli alifanya makubwa katika kipindi chake cha miaka 5, hasa kubadilisha hali ya kiuchumi na usafiri katika Ziwa Victoria. Kama ambavyo tumezungumza hapo awali, tangu mwaka 2014 shughuli za usafiri wa meli katika Ziwa Victoria zilisimama kwa miaka 6 toka mwaka 2014 hadi mwaka 2020 hakukuwa na mawasiliano yote kwa njia ya maji kati ya Mwanza na Bukoba hadi pale Rais Dr. John Magufuli alivyokuja kusaini mikataba ya kufufua upya na kukarabati meli ambazo zilikuwa zimekufa kwa muda mrefu na pia kusaini ujenzi wa meli mpya ya New Mwanza hapa kazi tu, ambayo nayo iko katika hatua nzuri za ujenzi na huenda ikakamilika mwaka kesho. Hii ni kuonyesha ni kwa namna gani Dr. John Magufuli alidhamiria kubadilisha hali za maisha za wakazi wa Ziwa Victoria na ukanda huu wa ziwa.
Pengine mtazamaji angekuwa anajiuliza Reginald Ndesika kwamba mpango wa serikali kwa awamu ya pili, mara tulizungumzia MV Victoria, MV Butiama, lakini mpango wa pili wa serikali wa awamu ya pili katika kufufua meli ni kukamilisha kutekeleza miradi mingine 9 ambayo ni ukarabati mkubwa wa meli ya MV Liemba katika Ziwa Tanganyika, lakini ukarabati wa meli ya mafuta ya Sangara katika Ziwa Tanganyika, lakini ujenzi wa meli mpya ya mizigo tani 400 na abiria 600 Ziwa Tanganyika. Unaona Ziwa Tanganyika imeanza kuguswa sasa, lakini ujenzi wa meli mpya ya mizigo tani 3,500 katika Ziwa Tanganyika. Unaona awamu ya pili imegusa Ziwa Tanganyika tena, lakini pia ukarabati mkubwa wa meli ya MV Umoja katika Ziwa Victoria, ukarabati wa Ukerewe katika Ziwa Victoria, lakini ujenzi wa meli kubwa ya mizigo katika bandari ya Hindi. Na wakati huo tumezungumza na ndugu yetu ambaye anasimamia meli zile pale, ndugu yetu Hamisi alikuwa anaeleza namna ambayo yeye kupitia wale wanaomuongoza katika serikali hii ya awamu ya tano Alivyokuwa na maono makubwa ya kuhakikisha kwamba hata hii meli kubwa ya mizigo ambayo itajengwa itafanya shughuli zake katika bahari ya Hindi itakavyokuwa sasa inaunganisha Tanzania na mataifa mbalimbali kusafirisha mizigo, lakini kukuza uchumi. Na hii yote tunaona ni kwamba serikali ya Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Tanzania ilikuwa na dhamira ya dhati katika kuibadilisha Tanzania na kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa siku hadi siku. Reginald Ndesika.
Unaweza kuona tu ni kwa namna gani hata kampuni ya huduma za meli nchini MSCL ambapo ilikuwa imekufa.
Ndio, ndio,
Kuna kipindi ambapo ilishindwa kabisa kuwalipa mishahara wafanyakazi wake kwa takriban zaidi ya miezi 27.
ndio, ndio,
Wafanyakazi wake walikuwa wakiishi bila kulipwa mishahara, lakini alikuja na kuamua kuwalipa mshahara wafanyakazi na kuamua kufufua upya ile kampuni na kusema kwamba sitaki tena kusikia kwamba kampuni inaingia hasara, nataka mzalishe, muingize faida na serikali ipate gawio.
ndio,
Na hivi sasa kampuni ile inafanya vizuri katika Ziwa Victoria.
ndio,
Meli na vivuko kadhaa ambavyo vilikuwa vimekufa vimefufuliwa. Kwa mfano wamejenga meli ya MV Lemela, MV Chato,
ndio, ambayo inafanya shughuli zake pale Kayenze kuelekea upande mwingine kule. Ndio, ndio,
naam, na MV Ukara nayo katika eneo lile ambako meli ya MV Nyerere ilipata ajali.
ndio, ndio, ndio.
Sasa hivi wana kivuko kizuri, lakini hii yote ni kutokana na maono ya Dr. John Magufuli na uchungu aliokuwa nao kwa wananchi wa Ukara ambao wengi walikuwa wakipoteza maisha katika Ziwa Victoria kwa kutumia mitumbwi midogo na kukosa usalama katika usafiri.
Na tunapohitimishia pengine kuzungumza yale tumezungumza sana mengi sana kuhusiana na Ziwa Victoria na namna ambavyo serikali kwa imejikita kuweza kufufua meli zake, lakini hii yote ilikuwa ni ndoto iliyokuwa na mpango, ilikuwa ni ndoto na mpango wa hayati Dr. John Pombe Magufuli kuhusu ufufuaji wa usafiri wa mizigo na abiria kwa njia ya maji katika serikali yake, na kulingana na mipango hiyo tayari yote tunaona ni kwamba serikali ya Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Tanzania ilikuwa na dhamira ya dhati katika kuibadilisha Tanzania na kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa siku hadi siku. Reginald Ndesika.
Unaweza kuona tu ni kwa namna gani hata kampuni ya huduma za meli nchini MSCL ambapo ilikuwa imekufa.
Ndio, ndio,
Kuna kipindi ambapo ilishindwa kabisa kuwalipa mishahara wafanyakazi wake kwa takriban zaidi ya miezi 27.
ndio, ndio,
Wafanyakazi wake walikuwa wakiishi bila kulipwa mishahara, lakini alikuja na kuamua kuwalipa mshahara wafanyakazi na kuamua kufufua upya ile kampuni na kusema kwamba sitaki tena kusikia kwamba kampuni inaingia hasara, nataka mzalishe, muingize faida na serikali ipate gawio.
ndio,
Na hivi sasa kampuni ile inafanya vizuri katika Ziwa Victoria.
ndio,
Meli na vivuko kadhaa ambavyo vilikuwa vimekufa vimefufuliwa. Kwa mfano wamejenga meli ya MV Lemela, MV Chato,
ndio, ambayo inafanya shughuli zake pale Kayenze kuelekea upande mwingine kule. Ndio, ndio,
naam, na MV Ukara nayo katika eneo lile ambako meli ya MV Nyerere ilipata ajali.
ndio, ndio, ndio.
Sasa hivi wana kivuko kizuri, lakini hii yote ni kutokana na maono ya Dr. John Magufuli na uchungu aliokuwa nao kwa wananchi wa Ukara ambao wengi walikuwa wakipoteza maisha katika Ziwa Victoria kwa kutumia mitumbwi midogo na kukosa usalama katika usafiri.
Na tunapohitimishia pengine kuzungumza yale tumezungumza sana mengi sana kuhusiana na Ziwa Victoria na namna ambavyo serikali kwa imejikita kuweza kufufua meli zake, lakini hii yote ilikuwa ni ndoto iliyokuwa na